Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii pendwa kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikukaribishe tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Leo insha Allahu biidhnillah, bila kuchelewa kabisa, tutaweza kulisoma somo nzuri sana ambalo litaweza kukusaidia ndugu yangu katika majambo kadha wa kadha. Leo tutaishi na dua miongoni mwa dua ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa na ametukirimu. Dua hii ni dua ambayo ni nzito sana, ambayo itaweza kukusaidia wewe katika majambo kadha wa kadha. Dua hii itaweza kukusaidia katika majambo mengi sana. Ni dua ambayo na ni tiba ambayo utaweza kujitibia kwa wewe ambaye uliosubisibika na mambo mbalimbali. Naam, ni yapi hayo? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwamba Qur'ani tukufu ni shifa. Al-Qur'an shifa. Qur'ani tukufu ni shifa. Tadawau bi Qur'ani ya ibadullah. Hebu fanyieni tiba, fanyieni tiba kwa kupitia Qur'ani hii tukufu ndugu zangu. Leo insha Allah tutaweza kuishi na hii dua, lakini ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani tukufu. Naam, tiba ya kuweza kujitibu maradhi kemkem, maelfu au mamia kwa mamia ya maradhi. Naam, mwanamke yeyote yule ambaye amesibiwa na matatizo ambayo yenye kumpelekea kuweza kutoweza kupata moja katika hivi vifuatavyo na vingine vingi tu, na haya nitakayoyataja ni baadhi tu katika hayo. Kwanza kabisa, akawa mwanamke huyu ni tasa, yani kwa maana hazai. Kuna aqima, alafu na yule mwanamke ambaye ametajwa sana ndani ya Qur'an na ile lugha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitumia ndani ya Qur'an pale Nabii Allah Zakaria aliposema, Mwenyezi Mungu, mimi sina mtoto, nijalie walii atakayebaki nyuma yangu. Akasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafi qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira. Aqira, mke wangu mimi ni tasa, mke wangu hazai, na kuomba ya Rab unijalie walii tu wa kuweza hakutegemea kwamba huyo mtoto atampata kutoka wapi, lakini alikuwa yuwajua kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachoshindikana, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni kun fayakun, na anaweza kukifanya kitu ambacho kwa kawaida hakiwezi kuwezekana. Sasa mimi nasema kwamba matasa, wanawake ambao hawazai wapo, lakini angalia hii speech, kuna huyu aqir, lakini kuna huyu aqima, mwanamke ambaye uzazi anao, kila kitu anacho, mbegu anazo, mashallah, kizazi chake anacho, lakini hazai. Ayu sabab min huwa hunaka sababu min asbab, yani sababun kathirun jidda. Zipo sababu ndugu yangu, inawezekana ikawa sababu mina shaitan au min al-ins ain wa hakadha. Inawezekana ikawa labda mashaitani majini yameingilia kati na yakawa ni yenye kumvurugia kwa namna moja au nyingine, au tu ni hasadi za kibinadamu, naam, ndio zinazoweza kumsababisha mwanamke huyu asiweze kuzaa au kujifungua. Si hivyo tu, kuna maradhi ambayo yako ndani ya mwili. Umetumia dawa kemkem, umeenda hospitali, umeenda kwa wataalamu mbalimbali, walakini wallah maradhi hayo yamekuwa hayatoki, yapo tu yanakusokota na yanakutesa na yanakufanyia Yanakulaza. Sasa kitu gani utakachokifanya ndugu yangu? Unaishi na tutaishi na hii sura au na hizi ayat kwa mpangilio na kwa utaratibu huu ufuatao. Na hii ni key, ni funguo na kufungulia ndugu yangu, ili uweze kufaidika na kupata istifada. Kwanza utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi majereha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Hii ni aya kwanza kabisa. Utaisoma Bismillahi inna, utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mtasoma mpaka hapo. Ukishafika hapo sasa utafanya fanyaje hizi? Utazifanyaje kuziweka katika mujarradi wa tiba? Naam, kuwa pamoja nami ndugu yangu. Naam, man katabahu wa hamalahu la yaqrabuhu madharrata al-insi wala jinni, yoyote yule atakayekuwa ni mwenye kuziandika hizi, kisha baada ya kuziandika kisha akazibeba, wallahi maneno haya atakayefanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala humkinga na shari zozote zile zitokanazo na majini na wanadamu. Naam, si hivyo tu, wa idha katabtahu, utakapoyaandika maneno haya, aya hizi utakapoziandika, washaraba bihi, kisha ukazinywa, au watashraba bihi, kisha ukazinywa, yakhruju minhu alkhawf, basi kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa siri ya maneno haya, basi hofu huondoka kabisa kabisa. Kama una tabia ya wewe kuwa na hofu isiyokuwa na msingi na maana yoyote, kama unakuwa na shaka, unakuwa na mashakil, nafsi yako haitulii, inawezekana hofu mina shaitan, ukawa na hofu nyingi ambayo inatokana na shaitan, basi utakapoyaandika maneno haya kisha ukayatumia katika namna hivyo tulivyoielezea, basi insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa uko sawa na hofu hiyo huondoka. Kwa hivyo wa alfu da'in wa yadkhulu fihi alfu da'in, yani hii ni tiba au ni kitu ambacho ni aya ambazo zina uwezo wa kutibu maelfu ya vitu ambavyo katika mwili wako vinaleta athari zisizokuwa na msingi maalum, zisizoeleweka, lakini hutoka vitu kama maradhi mengi sana ndani ya mwili wako ambayo hukuyategemea wala kutarajia. Unaweza ukawa na vitu, unaugua kitu fulani, lakini ndani yake kumebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah utakapofanya na kuiyayusha hiyo, basi Mwenyezi Mungu hukujalia. Utayaandika, kisha baada ya hapo kuna tarasimu ambayo tarasimu hiyo ni tarasimu ya namba tu na usiri uko ndani yake. Utaandika dal, alafu utaandika 3, yani dali 3 1 4 7 6 5 kwa Kiarabu. Namba hizi utaziandika katika ile karatasi, kitarasimu ambacho umekuwa ni mwenye kukiandika zile aya. Naam, ndugu yangu, amani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe kwako, lakini nikuombe usiache kufuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.